Hey, mambo vipi? Karibu sana The Planet Media. Kikubwa zaidi unachotakiwa ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Kwa mara kwanza unaiangalia show special ambayo tunaenda kujikita kupiga story na wale watu maarufu, macelebrity wetu, maisha yao ambao wanaishi, maisha yao kwenye sanaa, maisha yao ya kawaida, ya viongozi wa serikali, na wale wote ambao wenye umaalum, watu maalum. Hili ni jukwaa la maalum, tunaweza kupiga nao story mbili tatu ili uweze kujua maisha yao. Mimi naitwa MUD H25 na hii hapa ni show special. Let's go.
Nataka kuwapa
Kama nilivyokuambia, tunapiga story na macelebrity tu ambao wanafanya vizuri sana ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar, na leo hii nimekuja kupiga story na Munshidina ambaye anafanya vizuri. Hivi juzi kati tukaachia albamu yake na imeenda, amekwisha kuzindua. Leo hii ninakukaribisha tuwe pamoja tuweze kupiga na story. Si mwingine ni Hassan Akhy. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Hali yako bwana?
Vizuri sana, shukuru.
Za siku nyingi umepotea ndugu yangu.
Salama sana. Pirika tu. Pirika tu.
Naona tokea kipindi kile cha albamu sijakuona tena.
Ni mambo tu ya pirika za kimaisha na mambo mengine mengine ndio ambayo kidogo natutenganisha kidogo.
Okay, lakini upo.
Nipo nadhani.
Mambo yanaendaje mtaani?
Fresh sana, fresh sana. Mambo yanaenda vizuri sana. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hili jina Hassan Akhy ni jina lako la uzawa au ni la kazi?
Hassan Akhy kwa jina langu la kazi, lakini Hassan ni jina langu.
Okay.
Na mimi naitwa Hassan Makame Shame, na jina la sanaa ndio natumia Hassan Akhy.
Okay. Hassan Akhy.
Nimechukua Akhi.
Oh.
Kuna tofauti kidogo, watu wengi wanapenda kutumia akhi fulani, akhi fulani, akhi fulani, lakini nimefanya Hassan nimeweka mwanzo, alafu Akhi nimeweka ya Hassan ni jina la kazi la sanaa.
Al-Akhi, Al-Akhi. Okay. Hassan Akhy ni jina la brandi, jina la okay. Unaweza kushare nasi, ni mmoja wapo ambaye umepata nafasi ujijue kwamba wewe ni mtu maalum kupitia hapa The Planet Media kwenye show yetu maalum inaitwa Show Special. Hili ni jukwaa maalum ambalo tunapiga story na watu maarufu. Ukiona tumekupata ujue ni mtu maarufu. Kwanza hongera sana kwa albamu yako.
Asante sana, shukrani sana.
Okay. Sanaa tulianzia wapi?
Sanaa tulianzia mbali sana.
Okay.
Tulianzia mbali sana kwa sababu nakumbuka sanaa tangia 2021 ndiko ambako nimeanzia sanaa.
Ndio. Okay. Ilianziwa wapi, madrasa au ilikuwaje?
Ya kipindi hicho nilikuwa madrasa. Nilikuwa madrasa ndiko ambako nilianzia sanaa yangu ya usomaji wa nashdi. Japokuwa kuna kipindi mbeleni nikakata ili kuangalia hii hali, yani soko linaendaje na usomaji wa nashdi na kupata ujuzi zaidi, lakini nimeanzia huko. Na awali ya yote sikuanzia tu moja kwa moja kwenye usomaji wa nashdi.
Okay. Nashdi, okay.
Ya nilianza kwenye usomaji wa kasida za mnanda, kwenye kasida mbili tatu ambazo nilianzia, ya nilifanya na nikapata kusoma, lakini baada ya kumaliza kusoma hizo nikakaa nikafikiria nikatafakari nikaona kwamba na hii sio upande wangu sahihi kwangu kuimba kasida ndio, na ndio maana nikakuja na idea nyingine ya kuanza kusoma hizi
Ulifanya kuimba kaswida za mnanda. Okay. Nashdi, okay. Nashdi yako ya kwanza kuisoma inaitwaje?
Nashdi yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Subira.
Subira.
Ya Subira.
Kwa nini Subira?
Unajua kwanza subira ndio ambayo inampelekea mwanadamu kufanikiwa kwenye heri pindipo ukisubiri.
Ndio. Okay. Na mpaka hivi sasa una nashdi ngapi umeweza kuzisoma?
Nashidi kwa ujumla ambazo nimezisoma mpaka sasa chini kama nashidi 30 mpaka kuendelea.
Kama nashdi 30 na kuendelea.
Ndipo mpaka kuendelea.
Kwenye albamu yako hiyo umeipa jina gani albamu?
Albamu yangu ilienda kwa jina la Tulizo la Moyo.
Tulizo la Moyo. Kwa nini Tulizo la Moyo? Hii Tulizo la Moyo ilikujaje kujaje?
Ya Tulizo la Moyo
Manake wengine wakipata hili neno tulizo la moyo labda wanaona umebezi labda kwenye mahaba mahaba tu, au iko vipi?
hamna. Tulizo la Moyo imekuja kutokana na nashidi moja ambayo ilikuwemo kwenye ile albamu yenyewe ambayo imeenda kwa jina la Mwanamke ni Tulizo. Kwa hiyo tumechukua ile Mwanamke ni Tulizo, tukaona kwa vile Mwanamke ni Tulizo tulichambua uhalisia ulivyo, jinsi ya mazingira watu wanavyoishi kwa sasa, wanavyowapiga wake zao, wanavyowafanyia tafrani nyingi wake zao, tukaona kwamba hii ndio iwe mada yetu ya albamu yetu, ndio maana tukaifanya iwe Tulizo la Moyo.
Okay. Ndio Tulizo la Moyo. Albamu yetu. Okay.
Nimepata kuzifuatilia na kuzitazama vizuri sana, kuzifuatilia kazi kadhaa. Kwanza hongera sana, ni kazi nzuri.
Asante sana.
Imegharimu shilingi ngapi kazi yako?
Ya kazi yetu mpaka kumalizika ni audio na video, iligharimu kama wastani wa shilingi 700,000.
Kama 700,000. Kwa hiyo 700,000 mtu anaweza kufanya video. Ni kienyeji hii au ilikuwa?
Ya, unajua sanaa inategemea na nyakati.
Ndio. Na time, okay?
Upo kwenye wakati gani, kwenye kipindi gani.
Yes. Ndio.
Kuna level ambazo au ukifikia basi mwenyewe utaona 700,000 sio chochote, kwa sababu hazikukidhi kufanyia albamu, kutokana na pengine na yako ambayo utakuwa umefikia.
Okay.
Lakini kwa sasa labda kuanzia kienyeji nini kwa udogo wako, basi unafanyia hivyo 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 unafanyia.
Okay. Unafanya kutokana na udogo wako. Albamu imelipa albamu yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, albamu yangu ya albamu imelipa, namshukuru Mungu sana, alhamdulillah.
Muziki imeingia. Okay. Mapokezi ya watu umepataje?
Mapokezi ni mazuri, mapokezi ni mazuri kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuanzisha hii kitu, lakini support ambayo nilipata ni kubwa sana, sio kwa wadau tu, hata munshidi wengine ambao wanaonekana kwamba wanafanya vizuri kwenye soko hili la nashdi au kwenye sanaa hii ya nashdi, pia waliamua kunisapoti kwa hali na mali mpaka tukafanikisha swala lile pale, na ndio hao hao ambao mpaka leo bado wananiunga mkono na kunitia moyo ya kwamba tutafanikiwa au sitafanikiwa kwenye safari yangu ya nashdi.
Okay. Baada ya albamu hii tunaona ukimya huko umetawala. Kuna kazi gani ambazo umewaandalia mashabiki zako?
Ya kazi zipo, lakini sio kwa system yake sasa ya kuweza kutaja kwa sasa, lakini kazi zipo na inshallah hivi karibuni tu ndani ya mwezi wa 7 mwishoni na au mwezi wa 8 mwanzoni natarajia kuachia kazi yangu moja ya video ambayo tayari ipo njiani kutoka.
Ndio. Ipo njiani.
Kwa hiyo wasubirie tu kuipokea, na ya hii ni surprise, na naomba tu niwaombe tu wakae mkawa tayari kwa ajili ya kuipokea kazi hiyo ambayo itakuwa ni kwa ajili yao mashabiki zangu.
Kwa hiyo ni surprise. Ndio. Tukiachana na sanaa, Hassan Akhy akiwa nje ya sanaa anakuwa ni nani?
Hassan Akhy akiwa nje ya sanaa, kwanza mimi najishughulisha na nipo kwenye kituo kimoja cha redio ya redio kwenye kisiwani Tumbatu, Tumbatu FM.
Media, okay. Ndio.
Pia ni mtangazaji wa Tumbatu FM.
Okay.
Kwa hiyo ukitoa masuala ya sanaa ya uimbaji, basi mimi ni mtangazaji,
Unaweza una talent nyingine ya kutangaza.
ni mtangazaji wa kituo kile cha redio cha Tumbatu.
Okay, mtano wanakuchukuliaje marafiki zako baada ya hivi vitu kuenda kwenye mitandao ya kijamii umeonekana duniani huko, wanakuchukuliaje?
Ya, kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake. Wapo ambao wameona labda nimefanya jambo zuri sana na wanaja kunishauri na kunisupport na kunipongeza, na wapo ambao wanaona kwamba bado sijafikia, lakini na uwezo wa kufikia. Kwa hiyo kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake.
Okay. Na Hassan Akhy hivi sasa ashaoa, manake ni mume wa mtu.
Hassan Akhy bado hajaoa, bado hajaoa.
Kwa nini hajaoa? Na tayari.
Hassan Akhy hajaoa kwa sababu muda niliojipangia bado.
Ndio.
Ya, muda unajua kila kitu kujipangia.
Kwa lakini yupo.
Yupo.
Wao wanapata kigugumizi. Wao wanapata kigugumizi fulani.
Hamna, sipati kigugumizi, ni mambo ya kawaida sana.
Ni mambo ya kawaida.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia na mimi nitafanya hivyo ambavyo kama watu wengine ya wamefanya.
Ndio. Kwa hiyo tusubiri kwa hamu.
Inshallah.
Kwa sababu si watu sisi watu wa Chamtume tu.
Subiria kwa hamu kwa sababu unajua kwenye swala hili walio wengi sana inawezekana mtu akaingia kwenye masuala yale pale bila kujua yani lipi lengo hasa la kuingia kwenye ndoa.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye ndoa kuna nyakati unatakiwa kuanza kusoma nini ndoa ya mambo mengi ambayo yanahusu ndoa ili uweze kwenda ili uweze kwenda kudhibiti ndoa, kwa sababu kuoa si ile tu kwamba ndio una mke ndio umeshaoa.
Okay. Kwa kitu cha kwanza ni kuisoma elimu ya ndoa.
Kuna masuala kadha wa kadha ambayo unahitajika kuyafanya ukiwa tayari upo kwenye ndoa. Kwa hiyo ukiyakosa mambo hayo utajikuta unarudi kule ambako hakustahiki au unaenda kule ambako hakustahiki. Kwa hiyo inahitaji umakini sana.
Kabisa.
Ndoa inahitaji umakini sana.
Yes.
Ndoa sio
Mtazamaji wa The Planet Media bana, ndoa inahitaji umakini sana, na tumepata hii kutoka kwa akhi wangu hapa Hassan Akhy.
Munshidina ambaye anafanya vizuri sana. Najua sio mgeni kwako, unamuona kwenye TV yako, lakini pia unapata kumsikia kwenye redio tofauti tofauti hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Kabla ya kuoa, mtazamaji, unatakiwa ni kusoma elimu ya ndoa. Tuendelea mbele na stori zetu. Hassan Akhy, unaweza kuniambia kwenye hii kazi yako ya uimbaji wa nashi au usomaji wa nashi, kuna kitu gani ambacho umekumbana nacho, labda kinakukwaza, unakutana nacho kinakukwaza?
Ya, kwenye kazi yangu ya usomaji wa nashid, kitu ambacho kinanikwaza basi ni kuna kwenye kujipambanua, yani kujitafuta kiuwezo hata kuzifanya kazi, kwa sababu kuna wakati unahitaji kwa kufanya kazi labda kwa kipindi fulani, lakini inafika ile ya kwamba kwa kipindi hicho bado uko vibaya sana kiuwezo, kiuchumi.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo ndizo changamoto ambazo zinakwamisha kikazi, na sio mimi tu, baadhi ya watu wengi sana kuna wakati wanashindwa, na sio kama hawataki, sometimes wanashindwa kutokana na kiuwezo.
ndio. Na okay.
Kiuwezo ndicho ambacho wakati mwingine kinakuwa
Kwa hiyo uwezo ni moja ya changamoto yako.
uwezo ni moja ya changamoto, kwa sababu ili ufike malengo basi uwe na uwezo, na uwezo unahitaji kujipambanua sana, yani kuwa sehemu kubwa sana ndo unaweza kufanikisha kwenye sanaa yako. Sanaa ni kitu kikubwa sana, kitu kigumu sana. Kwa hiyo
Tukiangalia jicho letu likiangalia kaskazini, kuna viongozi wengi sana, na unawaambia nini viongozi ambao wanakutazama sasa hivi kupitia SHOW SPECIAL The Planet Media?
viongozi ambao wananitazama kwa sasa ni kuwaomba tu kwamba wawe tayari kusapoti hizi harakati ambazo vijana wao wanazifanya, kwa sababu lengo letu ni kuelimisha na kuburudisha. Sio kama sanaa yetu labda tumebase tu kwenye kusifu kusoma kwenye mambo labda ya dini tu. Sometimes inakuja hata wao jitihada ambazo wanazifanya, tunaamua kuja mbele ya vyombo media na kuziongelea.
Kuziongelea, okay, wanapata nguvu. Nikukumbushe tu mtazamaji, mimi naitwa MUD H25, mpiga picha ni Bito Prince, na walionifanyisha leo siku ya leo ni designer Dungiro Jara kutokea pale maeneo ya Kazoli nchi ya Matetema. Ukifika pale kuna bango kubwa limeandikwa MUD H25 pendeza, kodi zote pale zipo, kuna madesign wa kutosha. Ukifika pale utamkuta Msicharo Jiara, Dungiro Jiara. Pia kuna fashion moja mkubwa sana kwenye mambo yetu hivi, lakini Hassan Akhy, Mr. Mude yupo pale, lakini kodi zote zinazingatiwa. Hii hapa ni SHOW SPECIAL MUD H25, niko na Hassan Akhy, tunaendelea kupiga story zetu. Kuna kitu cha kuambia watu ambao wana vipaji na wanashindwa kuvitoa?
Ya, cha kuwashauri ni kimoja sasa. Kama umejiona una kipaji au watu wamekuona una kipaji na wamekuambia una kipaji, muhimu kwako ni kuweza kukitoa ili kiweze kusikika kwa jamii, kwa sababu huwezi jua kipi Mungu amepanga kupitia hicho kipaji chako. Wapo wengi ambao wapo wengi binadamu, lakini ambao wamebarikiwa kipaji huenda ikawa ni wachache.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa ni mmoja ya ambao wamebarikiwa kipaji, basi ni wajibu wako kuweza kukitoa hicho kipaji ili uweze kukitumia, na kionekane, huenda ikawa ni sababu yako ya wewe kufanikiwa.
Yeah. Kionekane kwa sababu kipaji ni fursa.
Ya, kipaji ni fursa, tunaamini hivyo.
Okay. Hivi mbeleni tunaenda kwenye harakati za mastori yetu MUD H25 ambaye ni mimi, na sasa hivi tuna ratibu, kuna katibu pale, kuna Balabu, kuna meneja pale Dungiro Jiara na wengine. Kuru ni kubwa sana na tunaenda kupigania kipaji ni fursa. Kwa hiyo tunategemea Hassan Akhy itakuwa ni mmojawapo kwenye tamasha letu la uzinduzi wa mastori yetu MUD H25. Yupo tayari kwa hilo?
Mi nipo tayari, mi nipo tayari kwa sababu siku zote nakuwa na support kile kitu ambacho kinaonekana ni chema na kitu ambacho labda mmekifanya au umekifanya kwa ujumla, basi ni kitu kizuri, ni kitu cha kupigiwa mfano.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo sina mashaka, Mungu akinikadiria basi nitaweza kufika na nitaweza kushiriki bila shida yoyote.
Okay, una lipi la kumalizia kwa mashabiki zako?
Ya, tukimalizia kwa mashabiki zangu, niwaombe tu kwa muda huu wakae mkao wa kula.
Kwenye jamii zetu twajionea, tumesahau katu tumepotea, kwa kuwaiga watu tatuchafua, utamaduni wetu umepotea. Kwenye jamii zetu twajionea, tumesahau katu tumepotea, kwa kuwaiga watu tatuchafua. Kwa histori inavyotwambia, hapo awali watu walivyokuwa, utamaduni.
Hadi. Mashallah. Sasa mtazamaji wa The Planet Media umepata ladha kubwa sana. Ladha kubwa, ladha tamu. Lakini nikukumbushe kwamba hii ni sayari ya habari, elimu na burudani, na mambo yetu ni haya hapa. Hapa ni show special inaitwa MUD H25. Alonivalisha ni Mimi Chipata leo kutoka pale Kazola nje ya Matetema, lakini mpiga picha ni Bizo Prince. Sasa mchongo mkubwa zaidi unachotakiwa kumwambia, wewe mzee nyumbani mwambie mzee mwenzio, amwambie mwanawe, mwanawe amwambie jirani yake kuwa The Planet Media ni sayari ya habari na burudani na elimu. Habari, burudani na elimu. Subscribe, like, share na comment ili kwanza kupata video zetu. Usipitwe. Asante sana, muda wako njema.